Karibu tena mtazamaji kwenye SOS TV na usisahau kusubscribe. E bwana, yule Yesu wa Tongaren ambaye anajulikana kama Eliud Simiyu wa kanisa la New Jerusalem ambalo liko kule Bungoma, hivi leo basi amezua gumzo mtandaoni. Hii ni baada ya kuweka ripoti kwenye kituo cha polisi huku akihofia kuwa maisha yake yako taabani. Hii ni baada ya baadhi ya waumini kusema kwamba eti watamsulubisha siku ya Ijumaa Kuu ambayo itakuwa ni Pasaka.
Asante. Unaona wenye wanaongea mambo ya kusulubisha. Sasa leo mzee aliniambia hivi, wanaenda kutokezewa tu maono wakilala. Wakati wanaongea watakuwa wanaona wanamkonga Yesu misumari kwa maono. Sasa mtu anaamka anaanza kushangaa, mbona nakonga Yesu msumari?
Mtazamaji, bado tukiwa Bungoma ni kwamba wazee wa kanisa zote za kule Tongaren wameitisha kikao na wanahabari na kusema kwamba hawamtambui Yesu wa Tongaren na kwamba wanasema ati huyo ana njaa zake.
Sisi ni wafuasi wa Yesu na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa mwanadamu awe Yesu. Kwa hivyo tunawaomba ya kwamba ulimwengu yote kwa jumla iliyosikia upotofu huu, tafadhali huo upotofu haiko, ni watu kutokuelewa Biblia, kujiita ati Yesu wa Tongareni, hiyo haiko. Kwa hivyo watu wasijaribu kuchukua ujumbe huu ya kwamba kana kwamba iko mtu kujiita ya kwamba Yehova Wanyonyi, haiko. Hiyo ni kukosa ufahamu ya kuelewa Biblia. Kwa hivyo hawa watu wote tumejitenga nao.
Sema katika suala zima la kumsulubisha huyu mwamba sina noma nalo, lakini atakubali kufa kwa dhambi za Wakenya. Mtazamaji, endelea kutegea update zetu za SOS TV, Sons of Shanzu TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. SOS TV ndo mpango mzima. Subscribe.
Ono mtumishi, hilo ono lipitieko tu. Niliona wa Rwanda waliweka maono ni ya 2017. Kuna uliniandika huo ujumbe kitabu gani? Ono. Chukua hiyo kitabu.